Kisasi. Mimi kudecorate gari langu ni mambo ya kawaida. Kama mnakumbuka vizuri, nishawahi kubandika wachezaji wetu hapa wakina Shemalon, wakina Kramo. Yes, kipindi wamekuja nikabandika gari zima kipindi kile ile hali ya nyeusi. Sasa huo ndio umekuwa utamaduni wangu. Kuweka plate number ya Ubaya Ubwela ama ya Simba Day yamekuwa ni mimi format yangu ni ile ile. Ila safari hii nimeitanua kidogo. Nimeongeza size ili watu waone, ndio maana nikaweka kwenye kioo kizima. Kwa naweka hapa, naweka na huku pembeni pamoja na huku pembeni. Yaani gari zima liwe lina udambwi udambwi wa tumefurahi hamjafuzu.
Hiyo ulisema kwamba itadumu ndani ya wiki 2 mpaka mwezi. Haujafikiria pengine kwenda kubandika bango kama vile ambavyo walibandika sehemu nyingine, au itaishia kwenye gari?
No, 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 no. Mimi kwenye gari hivi. Kila gari inavyotembea watu wanaona, watu wanafurahi. Ndio raha yangu, ndio raha ninayojisikia. Na kwa mwana Simba yoyote ambaye atahitaji bango hili, basi anipigie simu, ninamwambia mtu wetu wa kuprinti, ebane, niprintie hilo bango. Tunamtuma kijana wetu wa kubandika, anakwenda kumbandikia kwa gharama zangu mimi. Hata uwe na magari 100 na ukataka yote kuyabandika, wetu nipigie simu, tunampa kijana oda, ana printi, unakuja unabandikiwa, mimi nitalipa, kama sina hela nitakopa.
Semaji, nini siri? Inaonekana kama vile umekuwa na furaha ya kupitiliza. Simba mmetinga robo finali kombe la shirikisho Afrika, lakini Yanga kuto kufuzu wao robo finali ligi ya mabingwa Afrika, inaonekana kuwa na furaha zaidi. Kuna kitu gani kimejificha?
Sisi ni wale watu wenye roho mbaya, na roho mbaya haina mipaka. Ndo sisi hapa, na mchawi hana sababu, ndio sisi hapa.
Kwa hiyo mchawi.
Kwa hiyo kinachotufurahisha zaidi ni kwamba sisi hatutaki kufanana na wao in either way. Inatosha kabisa sisi na wao kuishi nchi moja, hilo linatosha. Lakini mengine yote hatutaki sisi na wao tufanane hata kidogo. Tulichokuwa tunakitaka wao wasifikie mafanikio yetu hata kidogo. Simba tumecheza robo finali 3 mfululizo za ligi ya mabingwa Afrika. Lakini kama hamtoshi, mlikumbuka kwenye mkutano wao mmoja walisema ubora wa Simba CAF unatuumiza roho. Nakumbuka hiyo statement. Unakumbuka Bana Diego? Unakumbuka Jane Kshai?
Vizuri, vizuri.
Teddy Tino unakumbuka? Walisema mafanikio ya Simba kwenye michuano ya CAF inatuumiza. Sasa kama hicho ni kitu kinachowaumiza, kwa nini sisi tusiendelee kuminya pale pale kwenye maumivu ili waendelee kuumia? Kwa hiyo kama wangefanikiwa kufika robo finali, maana yake wangepunguza gap baina ya wao na sisi, maumivu yangeisha. Na sisi tunachokitaka wao waendelee kupata maumivu. Anaumiaje? Ni kumchoma sindano ya maumivu kila siku, aendelee kupata maumivu. Kama angefuzu kwenda robo finali, maana yake heshima ingezidi kushuka kwa Simba Sports Club. Wangeona kama tunafanana nao. Sisi tuna robo finali 3 mfululizo, wao wana robo finali 2. Maana yake wangetukaribia. Sisi hatutaki kukaribiana na wao. Kwa hiyo wao kitendo cha kushindwa kufuzu, unajua nini maana yake sasa hapa? Wao sasa wameshindwa kufuzu robo finali 3 mfululizo. Maana yake mwakani wanaanza upya kutafuta robo finali ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hapo baada ya miaka 3 mimi nitakuwa nimeshazeeka pengine. Sijui umeelewa? Nishaachana na mpira. Nitakuwa sishindani nao tena. Nitakuwa simo. Mungu mengi, si ndio bana? Kwa hiyo watakuwa hawajafikia rekodi yetu ndani ya kipindi cha muda mfupi. Na jambo moja la msingi, hili narudia tena na lazima kila mmoja leo, kwa nini mimi na furaha sana. Heshima ilikuwa inaanza kutoweka. Mamangu alikuwa ana msemo mmoja ashakumsoma tusi. Ukimletea jeuri anakuambia, ha, na wewe sasa hivi si una nywele za kwapa, ndio maana unaona tunafanana. Sasa wale mabwana walikuwa wameshaanza kupoteza heshima kwa Simba Sports Club. Wakawa wanaona kila kitu kinawezekana, na walikuwa wanahisi robo finali ni kitu chepesi sana. Tukawa tunawaambia sio nyepesi hata kidogo kufika robo finali. Al Ahly, Mamelodi ndo timu pekee zenye uhakika wa kucheza robo finali mfululizo. Waliobaki wengine mwaka huu wamo, mwaka huu hawamo.
Na mwingine mwenye uhakika wa kucheza robo fainali mfululizo ni Simba Sports pekee. Wakadhani ni rahisi. Mwaka jana kweli Mungu kawasaidia wakafika robo fainali. Mwaka huu wameishia hapa, wameshindwa kutoboa kwenda robo fainali. Sasa akili sasa zimeshawarudi kwamba yule Simba kweli mnyama, yule Simba kweli mwanamume. Robo fainali tatu Afrika sio jambo jepesi hata kidogo. Kwa hilo ni jambo la msingi sana kwenye kutengeneza mstari, na ndio maana tumefurahi. Lakini kingine, walikuwa shaanza kujipa matumaini mapya ya kwamba tunakwenda kuwa klabu ya tano kwa ubora Afrika. Klabu ya tano kwa ubora Afrika. Sisi tumeanza kustruggle tangu 2020, 2020, 2021, 21, 22, 22, 23, 23, 24, 24, 25. Miaka mingapi? Miaka sita. Miaka sita Simba Sports Club tumefika nafasi ya sita kwa ubora Afrika. Wao wameanza juzi tu, eti ghafla waje kuwa nafasi ya tano kwa ubora Afrika. Ni jambo ambalo lilikuwa haliwezekani hata kidogo. Hawana ubora huo. Sasa wangefanikiwa kufuzu, maana yake wangeutukanisha mpira wa Afrika, na tungekuwa tumempeleka mtu wa tano kwenye ubora ambao hastahili kuwa nao. Mpira wa Afrika umemtema.
Kwamba hastahili.
Amebaki nafasi yake ya 18.
Bahari ni chama chako.
Haya ndio mambo kusema kweli ambayo mimi yamenifurahisha. Kwa kila mtu sasa amebaki kwenye eneo lake. Simba tumebaki nafasi ya sita kwenye ubora, tumesogea. Na tukisogea zaidi kwenda hatua za juu tunaongeza point. Na Wydad kumbuka hayupo, ambaye yuko pale kwenye namba 5, tunamshusha. Wa mnyama anapaa.
Anakaa pale.
Wewe.
Semaji, kuna msemo wanasema kwamba ukiwa unacheza ngoma utazame na jua limezama au vipi. Sasa hivi umejikita kwa hawa mabwana, unawasakama kweli kweli, unasema kwamba mchawi hana sababu. Usije ukasahau kutengeneza yako, kwa sababu tarehe 26 mnarudi dimbani kombe la shirikisho.
Na Kilimanjaro Wanderers.
Wonders ndio.
Yaani hao ndo wakatishe sherehe zetu sisi.
Kwenye mpira leo sasa inawezekana.
Hao tutasherehekea tu bana wewe. We mnyama, nimeongoza kundi la Constantine. Leo nianze kuumiza kichwa na Kilimanjaro Wanderers. Ha?
Kwa hiyo mechi iko ndani ya sherehe.
Hiyo iko ndani ya sherehe hiyo. Ni sawa sawa tuna send off na kitchen party. Zinakuwa zimebanana ndani ya wiki moja tu hizo.
Sawa, Ahmed, kuna misemo mingi hivi karibuni ambayo imeshika headline. Ukiacha ubaya ubwela, kuna ile gusa achia twende kwao. Wao wanadai maadhimisho hiyo gusa achia twende kwao ni kwenye mchezo wenu ambao wa ligi mtacheza hivi karibuni. Unayaona maadhimisho au msemo umeusikia
Msemo nimeusikia. Nadhani ni msemo wao wa 75 tangu tumeanza msimu huu.
kama ukosei?
Kama sikosei, yeah. Yaani wale kila siku wana msemo mpya. Yaani zimekuwa kama kanga za Mbagala Market, zile ambazo zinazalishwa KTM, nazijua?
Ngumu hivi.
Kila siku zina misemo mipya. Ndo nyuma mwiko. Kama vile wauza kanga kila siku wana misemo mipya. Na very soon watazindua album ya misemo. Hiyo yote ni kukosa ubunifu. Na ndio maana kila siku wanahangaika. Leo guswa, achia, sijui tufanyeje. Kesho
Sio gusa, wasemaji ni gusa.
sasa hawajaenda robo finali maana yake wameguswa. Umeelewa bana eh? Leo wameguswa. Kesho kutwa sijui wana kitu gani. Yaani kila siku wana kila siku wana umeona hizo kauli za mipasho.
Umeguswa na nani?
Umeona bana. Lakini ubaya ubwela ni kauli moja. Na tangu tume introduce ubaya ubwela imebaki hiyo hiyo tangu tumeianzisha, na ina apply kwenye kila tukio. Ubaya ubwela imeturudia mpaka sisi wenyewe, ndio uone hiyo kitu jinsi ilivyokuwa kali, sumu hailambwi. Tumeangalia mechi tumeangalia mechi bila mashabiki.
Ubaya ubwela mmefanyiwa na nini?
Ubaya ubwela into rivers. Sijui umeelewa eh? Ubaya ubwela. Sasa uone kama ubaya ubwela unaweza ukaturudia sisi wenyewe, ni kwa namna gani unavyokwenda kumfanyia mpinzani ubaya ubwela. Kwa sisi hatuogopi hizo kauli mbiu zao ambazo ni kama kanga za KTM, kila siku zina maneno mapya. Sisi tumesimama na ubaya ubwela, na kama wanafikiri guswa inaweza ikamsumbua ubaya ubwela, basi tukutane kwenye ligi kuu ya NBC.
Yaani kwamba maadhimisho ya huo msemo atakuwa ni kwenye
Ndio tukutane kwenye ligi kuu ya NBC.
maana ile hapo mbele kuna picha yako.
Picha yangu ya kufurahi.
Makini sana unahitajika kuona. Kiufundi sana hiyo.
Mimi si ndo nimefurahi sasa.
Ilikuwa ina ulazima gani sasa kusema?
Si picha ya, si gari langu. Mimi ndo huyu hapa. Huyu ndo Ubaya Ubwela, alafu hapa ndo tumefurahi hamjafuzu.
Wewe na hao mashabiki hapo.
Mimi na hawa mashabiki na Mr. Ubaya Ubwela kwa pamoja tumefurahi hawajafuzu.
Inazungumza.
Yaani imekaa kitaalamu sana hii.
Very technical.
Ndugu zangu nina furaha sana.